Now signing the certificate of inauguration.
17. Na kabla ya kuzama kwenye mjadala mdahalo, twakupeleka kule katika kaunti ya Machakos ambapo Daktari Alfred Mutua atakuwa anaapishwa. Tayari ashaapishwa, anatia saini kama gavana wa kwanza kutia saini. Tutakuwa tunafuatizia wale wengine, lakini kwa sasa ni Daktari Alfred Mutua akiapishwa, akitia saini katika hali ya kuchukua jukumu la kulinda fedha za kaunti ya Machakos, kuzitumia vilivyo, kuleta maendeleo kama alivyoahidi katika kampeni zake na manifesto zake. Naam, na muona pale anapatiwa labda fomu nyingine itakayofuata katika kula kiapo na kukubali majukumu yale. Kumbuka Mutua alikuwa anamenyana na Wavinya Ndeti Unyo Unyo ambaye alimbwaga hatimaye katika kura za tarehe 8 Agosti baada ya kivumbi kikali katika kaunti ile ya Machakos. Ni picha za moja kwa moja mtazamaji kutoka kaunti ya Machakos ambapo Gavana Alfred Mutua kwa mujibu wa ratiba ya Wizara ya Ugatuzi na Mipango yake Mwangi Kiunjuri aliratibu kwamba huyu bwana atakuwa wa kwanza kula kiapo, alafu zitafuata kaunti zingine kama Mandera kwa Ali Roba, kisha Mombasa kwa Gavana Ali Hassan Joho. Matukio ambayo tutakuwa tunayafuatilia kwa ukaribu sana hapa katika Kivumbi ili usipitwe na lolote kama tulivyokuahidi mwanzoni mwa taarifa hizi spesheli za Kivumbi 2017, kikiwa ndo kinafikia kileleni, maana tukianza kushuhudia viapo kuliwa ni ishara kwamba kivumbi kilitifuka vya kutosha, wa kushindwa wakashindwa, washindi sasa wanakula kiapo ili kazi ianze rasmi, warudi afisini kutekeleza majukumu yao wale waliokuwepo, na wale wapya wachukue hatamu mpya za uongozi. Kumbuka Mutua aliweza kuvivuka vihunzi vingi haswa madai ya ufisadi. Kumbuka katika kampeni zake tu katika kipindi chake cha miaka 5 akakabiliwa na mashtaka ya kujibu kutoka kwa mhasibu wa umma kwamba kati ya visima alivyovichimba pale kuna visima takriban 20 ambavyo vilisemekana vilichimbwa visivyo, fedha kutumiwa visivyo, na vingine vilikuwa maeneo ambavyo hata hakuna dalili ya kutoka maji. Lakini hayo yote aliyapiga, na Mutua ndo huyo anatia saini kusema kwamba iwapo nilikuwa nimepotoka kwingineko, basi niko na fursa nyingine ya miaka 5 kuwachimbia visima vingine enyi wana Machakos, ili kusiwe na lalama ya maji hakuna nini hakuna. Mutua, kumbuka mtazamaji, alisifika sana mwanzo mwanzo wa kipindi chake cha miaka 5 alipokuwa mstari wa mbele sana kunadhifisha mji wa Machakos na kaunti nzima kwa ujumla, na kwa wakati fulani alikuwa kileleni mwa magavana wote ambao walisemekana kuonyesha utendakazi, na wapinzani wake wakamkosoa kwa kusema kwamba anatumia fedha za kaunti ile kwa uhusiano mwema na kuonyesha tu machoni kwamba mambo ni mazuri, maua yapo yanapandwa, mizunguko kwa maana ya roundabout zinatengenezwa, lakini kwingineko hafanyi. Lakini akashikilia kwamba huo ndo utendakazi wake na sifa zile akawa nazo tu, na nafikiri wakazi wa Machakos walisema, maana wachanganuzi, wanasiasa wapinzani na sio wanahabari, yetu ni kusema, lakini wa kuamua ni wale wapiga kura. Wana Machakos waliamua na kiti hicho amekihifadhi Alfred Mutua, gavana wa Machakos.